Uelewa kuhusu shughuli za uwakala wa mali Tanzania. Mimi naitwa Emmanuel Njavike. Those are my credentials. Nafanya kazi na kampuni inaitwa Hello Africa Consults ambayo inasimamia brands za MyDalali na Housing Lab, lakini pia ninafanya part time pale Ardhi University kwenye kitengo cha usimamizi wa ardhi, pamoja na pia nawakilisha taasisi ya AREPTA ambayo ni Association for Real. Kwa hiyo mimi ni dalali. Leo nitagusia kidogo sekta kutokuwa rasmi maana yake ni nini, kwa maana ya the informal sector, lakini pia shughuli za udalali kwa Tanzania, na nitazungumzia pia sehemu ya utafiti ambao tulifanya unaozungumzia sekta ya udalali kwenye nchi yetu, na mwishoni nitaleta majadiliano na mapendekezo. Kimsingi kutokuwa rasmi ni concept ambayo imeanzia Afrika au informal sector mwaka 75. World Bank wali contract taasisi kufanya tafiti na ilianzia Kenya na walikuwa wanazungumzia informal settlement. Kwa hiyo ndio concept ya informality ikapata nafasi ya kusikika na watu wakaelewa. Kwa hiyo ni concept ambayo imeanzia kwetu kwenye nchi zinazoendelea. Na kimsingi kutokuwa rasmi ni pale ambapo unafanya shughuli nje ya mfumo au kanuni rasmi za kisheria. Ndio tunasema huyu ana fall category ya informal sector. Na kimsingi kutokuwa rasmi kunaweza kutokea kwa njia mbili. Njia ya kwanza, unapokuwa na sheria ngumu sana ambazo wengine wanashindwa kuzifuata, kwa hiyo wanalazimika kukimbia kwenda kwenye sekta isiyo rasmi. Lakini vile vile unapokuwa na sheria nyepesi sana, watu mnasema wana exploit loopholes. Kwa hiyo anachukua ile fursa, kwa sababu sheria hazimbani, anaenda kufanya kwenye sekta isiyokuwa rasmi. Kwa hiyo ni njia zote mbili, unapokuwa na sheria ngumu sana, unapokuwa na rasmi kukua. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na sort of balance kwenye sheria zetu ili kuhakikisha tunadili na informal sector. Na actually kuwepo kwa hizi sekta zisizokuwa rasmi nyingi ndio imekuwa sababu ya watunga sera kusema inabidi tuingie, tu intervene, kwa sababu too much informality inabidi tuingie kuintervene. Sasa is it really the justification? Na je, kinachosemwa kwenye informal sector ni hicho kwamba kila kitu kiko hovyo, hapaja organize, watu hawalipi kodi hata moja? Is it the reality? Ni ukweli ambao upo kwenye sekta ya aina zote. Kwa hiyo kama ni ardhi iliyopimwa, isiyopimwa tunafanya, nyumba ya biashara tunafanya, nyumba ya makazi tunafanya, yani hata ukituletea kanisa tunauza. That should tell you kwamba ni biashara ambayo tunafanya kila kitu. Na hata kama ingekuwa ni biashara ya chumba cha 50,000 au chumba cha dola 5,000, yote tunafanya. Na whether umeenda shule au hujaenda, tunakuhudumia. Kwenye uendeshaji wa shughuli za udalali ziko sana sana kwenye level ya kata na mkoa. Kwa hiyo utakuta dalali anafanya sana shughuli kwenye kata yake au kwenye mkoa, lakini sio kwa level ya kitaifa. Ni wachache sana ambao wanaweza wakafanya shughuli Dar es Salaam, akafanya pia na Mwanza na maeneo mengine. Iko zaidi kwenye level ya mkoa. Na hii ni sehemu ya utafiti ambao tumeufanya. Na kwa wastani mtu anapata average asilimia 75 actually ya utafiti ambao tumefanya, wale ambao tuliwauliza walisema wanapata wastani wa wateja watano kwa siku. Na kuna ile pesa ya mguu, nadhani mnaijua. Tunaijua jamani? Just want to make sure kwamba tunaijua. Ile pesa iko pale kwa sababu, na moja kati ya sababu zake ni kufidia muda ambao unatumika kumtafutia mtu nyumba, kwa sababu mtu atakuchukua, atakupeleka, unamzungusha, alafu nyumba haitaki. Kwa hiyo ili kucompensate, kufidia ule muda wako, unamcharge kidogo. Lakini pia unapima kama huyu yuko serious au la, kwa sababu kama unataka chumba cha milioni 1, hutaki kunipa mimi 20,000 ya mguu, wewe utanilipa kweli commission yangu? Kwa hiyo madalali wameweka ile makusudi kabisa, kwa sababu inawasaidia kuweza kupima huyu mteja yuko serious au la. Lakini pia nyie wenye mishahara mnazungumzia mishahara kukutana, si ndio? Sisi madalali tunazungumzia madili kukutana. Na kama madili hayakutani, hii pesa ya mguu ndio inakufidia. Kwa hiyo kama sijauza nyumba leo, nikakaa miezi mitatu bila kuuza, ile hela ambayo nitapata 5,000 10,000 ndio inanisaidia sasa kuhakikisha kwamba na survive kipindi kile ambacho sijapata, sija close deal. Sijui kama tunaelewana.
Yeah. 75% ya mawakala wasio rasmi wanatumia mwezi mmoja kukodisha nyumba, huku 47% wanatumia mwezi mmoja kuuza mali. Kwa unaweza kuona ni rahisi zaidi kupangisha kuliko kuuza. Nilikuwa nimeandaa mchoro, actually ni sehemu pia ya tafiti ambayo tumefanya, inaonyesha procedures au taratibu ambazo zinatumika unapotaka kununua nyumba au kupangisha. Na unaweza kuona kwanza unaandaa property namba moja, unaweka bei, unatafuta dalali, unaanza kumuonyesha wateja, dalali unamuonyesha kwanza, alafu unakubaliana terms, alafu dalali anaanza kufanya marketing, tunaanza kuwasiliana na watu ambao wana interest na property, tunaingia kwenye negotiation. Baada hapo tunafanya malipo na mwisho wa siku unalipwa chako. Lakini hii procedure sio rahisi kiasi hicho. Kuna muda mwingine unafika kwenye stage ambayo unakaribia kabisa kupokea hela yako, alafu unaambiwa hiyo bei bwana sikubaliana. Kwa hiyo mnarudi tena kwenye price negotiation. Kwa hiyo ni process ambayo sio, it's not linear. Sio linear, ina layers. Sio ya moja kwa moja. Kwa hiyo ukisema leo dalali usio rasmi ni kama vile hauja organized, sio kweli. Ila ni kwamba haujawa documented. Sawa. Kwa sisi ambao tunafanya dalali tunajua kabisa, na jana tuzungumzia masuala ya mental. Kama kuna watu wana shida ya mental illness, mental health, tunakutana nao sana ni sisi madalali, kwa sababu imagine unakaribia kuingiza milioni 300, alafu mfukoni huna hata shilingi 10, alafu tunakwambia unajua kampuni imeamua tusubiri kwanza, na kila kitu ushafanya, lakini that is the hustle. Hiyo ndio maisha ya kawaida ya dalali. Mtu mwingine anafanya negotiation na wewe mtoto wake anakaribia kuoa, kwa hiyo hela ambayo anategemea ataipata hajaipata bado, ndio anategemea itatumika kama dalali kumsaidia mtoto wake na yeye kwenye swala la harusi. Kwa hiyo unaweza kujua jinsi ambavyo udalali una wale ambao tunafanya udalali. Labda nigusie pia hapa kidogo, njia ya cash ndio njia ambayo tunaipenda sana kwa sababu ni rahisi. Alafu najua mtu wa few yupo anasikia hapa, watu wa financial intelligence kweli tunatumia cash sana na ni rahisi kwa sababu ni ngumu sana kutuuliza maswali, lakini tunatumia cash. Na study inaonyesha 93% walikuwa wanatumia cash kama njia rahisi, 40% wanatumia mobile payments, miamala, na wengine wachache sana benki. Sawa? Na kimsingi nitoe mfano, kuna mtu mmoja ambaye tulimoja akasema mimi niliwahi kulipwa sehemu yangu ya commission kwa njia ya simu, ni mtandao mmoja wa simu, na akaona kabisa message kale kama muamala kanakuwaga na password, ndio mwanzoni kale kwamba umepokea, alafu maelezo mengi, alafu inaonyesha na kiasi. Kwa hiyo akawa ameconfirm kwamba pesa imeingia, lakini baada ya muda akapewa taarifa kwamba unajua ile ilitumwa kwa makosa, kwa hiyo inabidi irudishwe, na ndio alivyotapeliwa hela yake ya commission. Sasa hivi ni vitu ambavyo sisi madalali tunakutana navyo, na ndio maana tunakimbilia kutumia cash, kwa sababu cash ni rahisi. Ukinipa changu utaniweza tu kama ukinipa fake, lakini ukinipa original tumeshamalizana. Sasa this explains a lot kwamba kama serikali inapoteza mapato makubwa sana kwa sababu njia za malipo tunakimbia bado kutumia cash. Na inawezekana pia imani ya madalali bado wanaamini nikiiona ndo ya kwangu mpaka niione. Lakini what can we do now? Na nadhani wataalamu jana walizungumzia pia vizuri financial intelligence, lakini nataka tunisisitize hapo kwamba cash imekuwa ndio more convenient kwa sababu ni rahisi, lakini it's not the best way, na tunajua, sio? Imagine mtu akulipa milioni 10 kwenye cash. Ishakutokea, mimi nishafanya na kazi na mtu akaniambia sasa, ilikuwa tumeshirikiana, yeye ni dalali na mimi ni dalali. Nikamwambia bwana, hela inabidi ingie kwenye benki. Akaniambia ah, masuala ya kuingiza hela benki bwana, nyinyi mnakimbiaga nyinyi. Tena nyinyi madalali mnajifanya mmesoma, hamrudi. Kwa kuna hiyo changamoto pia, wale ambao wanafanya kazi ya udalali kama locals, unakuta na mazingira ambayo unalazimika kusubmit bank account, kwa sababu tunalipa kwa benki, ni taasisi. Anawaza yani hela ikiingia kwenye account yako tunaniambia sijui nimekata kodi, lakini pia ataka kuambia sijui kuna shida benki inasumbua. Sasa ili kurahisisha, madalali wanaona bora nilipe kwa cash, kwa sababu cash is easier. Lakini kama ni sehemu ambayo tunaweza kuunpack na huu mkutano unakuja kujibu ni jinsi gani tunaweza kusaidia kuhakikisha hizi pesa zinakuwa accounted for na njia rasmi za malipo zinatumika. Kwa kuendelea, pengine kwa wale ambao hawafahamu, kuna njia nne za kulipana commission. Kwanza utapewa percentage kwa kama 2%, 3%, 5%, mtakapokubaliana. Kawaida tunaanzaga 10. Ukitusumbua sana mpaka 2. Lakini Pia kwenye kupanga huwa tunasemaga pesa ya mwezi, na hiyo pesa ya mwezi inategemea unakaa miezi mingapi. Ukikaa miezi 12, mwezi mmoja. Kwa hiyo ili uishi Dar es Salaam kwa mwaka mmoja, inabidi uwe na kodi ya miezi 13. In a simple language. Kwenye mahesabu hayo hayo, kama ni sasa tuna short term rental, nilimwona Judith hapa, Airbnbs nazo pia huwezi kukubali. Imagine mtu anakaa kwako kwa mwezi mmoja afu akupe kodi ya mwezi mmoja. Kwa nao pia huwa tuna jinsi ambavyo tuna adjust, lakini malipo ya equivalence of monthly payments, kwa maana ya wastani wa malipo ya mwezi, ni kigezo pia cha kudetermine au kujua unalipwa kiasi gani. Njia nyingine of course ni fixed amount. Bwana, niuzie nyumba yangu milioni 50, nitakupa milioni 2. Au niuzie nyumba yangu nitakupa milioni 2. Kwa hata kuuza milioni 30 nitakupa milioni zako ngapi? 2. Njia nyingine ni cha juu, kwamba bwana, mimi nataka milioni 70. Ukiuza zaidi hapo ya kwako. Na ila baadaye tunajua kwenye hii tunakutana na changamoto sana. Ukishauza hela kubwa unasema yani wewe mali yangu alafu unataka tugawane au uchukue zaidi yangu. Sababu ishatokea unakubaliana milioni 70, unauza milioni 140. Afa anakwambia mimi na tugawane nusu wakati mali yangu, anakuzunguka. Kwa kuna hizo changamoto, lakini nataka tu nielezee kwamba kuna methodology au njia mbalimbali za kudetermine au kujua kiasi cha kodi kama commission. Kitu kingine, mahusiano ya madalali na wateja wao. Msingi wa udalali ni taarifa. Tunachouza madalali ni information, na tunasema information asymmetry, kukosekana kwa taarifa ndio kinafanya sisi tunaweza kuexist. Sawa, sisi tunakuwepo kwa sababu najua kuna mtu anahitaji nyumba ya vyumba vitatu Msasani, na najua kuna mtu ana nyumba ya vyumba vitatu Msasani. Kwa hiyo ninapowakutanisha wale watu, ile taarifa ndio kinachofanya nilipwe. Sasa kwenye soko la sasa hivi kunakuwa na mteja na dalali, agent. Hapa katikati ndo kuna information asymmetry. Dalali anamwajiri, anaajiliwa na mwenye nyumba, si ndio? Mwenye nyumba anampa majukumu, nitafutie mteja. Dalali ana kazi yake ni kutafuta mteja na kudeliver. Kwa hiyo the client au mteja ana hire agent, agent anatakiwa kuperform. Sasa tunawezaje kupima kwamba anachokifanya dalali ni kwa maslahi ya mteja wake? Jambo la kwanza. Jambo la pili, tunawezaje kupima kwamba dalali alifanya jitihada zinazotakiwa? Tunaita moral hazard and adverse selection. Kwa hiyo ni ngumu sana kujua dalali ametumia jitihada kiasi gani, na ndio maana kuna wenye nyumba huwa wanakataaga kutulipa dalali. Sasa wewe nimekuonyesha tu leo, kesho umeletea mteja afu nataka kukulipa hela mwezi mmoja. Kwa sababu ni ngumu sana kupima the effort made, dalali amefanya jitihada kiasi gani, lakini kuna jitihada ambayo dalali anafanya. Sijui kama tunaelewana jamani. Asante. Kwa hiyo kwa sasa hivi mfumo ambao uko sasa kwenye nchi yetu kama Tanzania ni huu ambao dalali anatoa taarifa ambapo anapajua yeye, hatujui wapi. Alafu ile taarifa dalali mmoja anamwambia dalali mwingine, anamwambia dalali mwingine, anamwambia dalali mwingine. Nani mnajua? Kwa hiyo tuambia bwana, nyumba ni ya vyumba vitatu, self contained. Ile information mpaka ije kufika kwa mteja wa mwisho tayari imeshachakachuliwa. Huyu anasema vyumba vitatu, nge viwili, self iko, yani imepimwa haijapimwa, kuna hiyo changamoto. Kwa hiyo taarifa ambayo alikuwa nayo yule aliyeipokea taarifa kwa mara ya kwanza kutoka kwenye chanzo sio taarifa ambayo inafika kwa mteja, na hiyo ni changamoto ambayo tunayo kwenye sekta yetu. Kwa hiyo hata kama ukitegemea kutumia ile taarifa kuchukuliwa mkopo kwa mfano, au ukitegemea ile taarifa kwa ajili ya kukusaidia kufanya maamuzi ya kifedha, inaweza ikawa sio sahihi. Ndio maana utakuta mtu anakuambia, mbona unaniambia vyumba vitatu bwana, nimekuta vyumba viwili. Mbona unaniambia eneo limepimwa, eneo halijapimwa? Mbona unaniambia title iko safi, kumbe title ina mkopo benki. Sawa? Na sasa sisi kitu ambacho wakati tunafanya utafiti tulipendekeza, na ndio ambacho pia tunapendekeza wizara ilifanyie kazi hili ni kuhakikisha tuna contain hizi taarifa kwenye hizi board zetu na associations, kuhakikisha tunaweza kuregulate taarifa zinazohama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Jambo la pili ni kuwa na reliable source of information. Unajua value chain ya taarifa, lazima taarifa ikusanywe, si ndio? Ihifadhiwe, ichakatwe, itolewe. Sasa pale ambapo chanzo cha taarifa sio cha uhakika, hata kama ukiwa umeipendezesha kiasi gani, bado itakuwa taarifa ambayo haijakamilika.
Na hii imekuwa changamoto sana. Kuna madalali wazuri sana wanajua kufanya marketing, lakini utakuta mtu kwa sababu ya kutokujua anaenda site alafu anapiga selfie na mteja, niko na fulani leo, au anatuma hati ya mteja na majina yake yote na picha yake kwenye magrupu ya WhatsApp. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana kwenye taarifa kwenye nchi yetu, hasa kwenye sekta, na tunachopendekeza ni kwamba kuwe na mfumo wa kuratibu taarifa za ardhi, taarifa za udalali, taarifa za milki kuu, ili kuhakikisha kwamba taarifa inayomfikia mlaji wa mwisho inakuwa ni ya uhakika. Niendelee pia kugusia matokeo ya utafiti wetu. Nigusia mwanzoni, shughuli za udalali ziko katika sekta isiyo rasmi, haina mipaka. Kwa hiyo as of now hakuna limit, tunafanya property zote. Kwa hiyo I think tukiwa nafikiria jinsi ya kuregulate, tufikirie kwamba hawa watu wanafanya property zote. Should we limit wafanye property za aina gani, nyingine wawachie wengine, na mwenye mtu dalali mwenye kigezo kipi afanye property za aina gani? Kitu kingine ambacho tulikiona kwenye utafiti wetu ni kwamba soko la real estate au la mali isiyohamishika linathamini sana uzoefu. Uzoefu, experience ni sehemu kubwa sana ya udalali. Yaani kuna mtu alianza kufanya udalali kwenye nyumba yao ya urithi, akaanza kuaminiwa na majirani, baadaye mtaa mzima ukamfahamu. Kwa akawa amejizoelea ule uzoefu kwa muda na pia anaaminika. Kuna nyumba nyingine bila kupitia kwa dalali fulani hufiki. Kweli sio kweli? Au mimi naongea peke yangu? Sio? Ni kweli. Kuna nyumba nyingine hata uwe una mteja, hata uwe na mzungu kama mteja, lakini lazima umfuate fulani ndio dalali ambaye amepewa ile nyumba kusimamia, si ndivyo? Ni kwa sababu hawa watu, imagine mtu mnakaa naye kwenye vikoba. Kuna dalali mmoja rafiki yangu sana, yeye ni mwenyekiti wa vikoba, kwa hiyo anajua financial situation ya kila mmoja wenu pale kwenye kikundi cha vikoba, na yeye ndio dalali wenu. Kwa hiyo ukishajenga nyumba yako ukikamilisha, lazima utamtafuta, bwana nitafutie mpangaji. Kuna dalali wengine ni fundi mwashi, yeye ndo anajenga, kwa akimaliza anakuletea na mteja. Kuna wafundi viatu kwenye vituo vya daladala, kila anayepita pale anamuona. Kwa hiyo unaweza kuona msingi wa udalali ni kwa sababu kulikuwa kuna shida ya taarifa, ikatokea kuna mtu akapata fursa, akaanza kuaminiwa, akaanza kupractice. Na I assure you, kama you are not qualified kufanya udalali utaacha tu, kwa sababu kuna jinsi ambavyo tuna handle our problems. It may not be captured kwenye mifumo yetu ya elimu kwa sasa, lakini udalali ni taasisi ambayo ina operate vizuri. Sisi kwetu ukimisbehave tunakutoa kwenye soko, hatukupi kazi. That's how we discipline ourselves. Lakini ni kazi ambayo ipo. Who is capturing that? I don't know. Lakini I'm insisting and I'm not romanticizing it. Siifanyi ionekane nzuri sana. Nataka nielewe kwamba, muelewe kwamba hii sekta ina vitu vingi sana ndani yake ambavyo kabla hatujafikiria kuregulate lazima tuielewe vizuri. Na naamini mkutano huu ni sehemu ya kuelewa vizuri sekta hii. Kitu kingine, kuna fursa kubwa ya mapato ya serikali. Nadhani kaka Kitali amegusia vizuri, sitaenda huko. Lakini niwahakikishie madalali wako tayari kulipa kodi. Hatuna shida kabisa. Swala ni kwamba unaweza kodi iendane na mazingira halisi ya ufanyaji kazi wetu. Naomba nigusie tena kwa umuhimu hili swala. Mimi dalali nina siku 7 katika wiki. Jumapili sifanyi kazi, kwa hiyo na siku 6. Siku moja au mbili ndio huwa nakuwepo ofisini. Kwa nini? Kwa sababu ndio sehemu ambayo nitakuwepo kwa ajili ya kufanya vitu vya msingi tu, lakini baada hapo naenda site. Dalali wengi tunatumia muda site, hauna muda kukaa ofisini. Unakaa ofisini unafanya nini? Kwa sababu bidhaa yako iko wapi? Iko site. Kwa hiyo ukiniambia leo niajiri secretary nilipe ofisi peke yangu, hiyo hela nitaitoa wapi? Where do I get that money? Lakini pale ambapo ukiniambia labda tukashirikiana na wenzangu kucover zile, kwa sababu kwanza kuajiri tu secretary naogopa ataniibia. That is the thinking. Lakini pale ambapo tukawa na sheria ambazo zinaruhusu pengine hawa madalali waungane, washirikiane, watengeneze ofisi yao pamoja, kwa sababu kwani dereva wa bodaboda ofisi yake iko wapi? Mbona mumdai dereva wa bodaboda ofisi? Mnasema bodaboda yake ndio ofisi yake. Dereva wa taxi. Sasa sisi madalali ofisi yetu iko kwenye zile nyumba. Ndio maana kwa sababu nyumba hazifanani, ndio basic principle ya real estate, property are heterogeneous, hazifanani. Kwa unaponiambia leo kwamba lazima niwe na ofisi, lazima uangalie pia mazingira ya ufanyaji kazi wangu, sio? Jambo jingine, nyumba hazihami, property don't move, they mobile. Kwa hiyo nikiwa nakuuza, nikisema nauza gari leo, naweza nikakuletea gari ofisini kwako, si ndio?
Nauza Lexus, brand new Lexus. Tayari kwenye kichwa chako ushajua Lexus inafananaje na naweza nikakuletea. Lakini nyumba ni tofauti, nyumba lazima uifate. Hata nikikupigia picha nzuri kiasi gani, utahitaji kuiona uweze kuthibitisha. Lakini kitu kingine, real estate, na hii hoja imekuwa sana, can technology replace role of real estate professionals? Kwa maana, je, teknolojia inaweza kutoa nafasi ya dalali? Hapana, inaweza ikamodify kwa sababu dalali, real estate inahitaji human touch. Yani lazima upate a sense of you're talking to a person, a real person. Na ndio dalali tunawashindia hapo. Kwamba ukinipigia mimi nitakwambia historia ya eneo. Nitakwambia hapa kabla ya kukaa huyu alikaa fulani, kabla ya mzee huyu alikaa mzee huyu, kabla ya mzee huyu hiki kiwanja kiligawanywa mbili, hiki kiwanja kina mgogoro, hiki hapa kina kesi, na kwa sababu nyumba zote tunazifahamu. Kwa hiyo you can see the role ya real estate, I mean our estate agents, kwa sababu ya the position they are into na their ability kukamata hizi fursa na position yao kwenye kupata taarifa. What should we do, the way forward? Tunahitaji regulation na kuna wengine wanasema control. Ukuaji wa miji yetu ni mkubwa sana, tuna changamoto za vibali vya ujenzi na mambo mengine, lakini nadhani ni muda sasa kuangalia do we need to control or do we need to regulate? Na mimi if I were to advise, na base ya study ambayo tumefanya, tusi focus zaidi kwenye kucontrol, tuangalie regulation. Kwa nini? Kwa sababu ni biashara ya taarifa. Kwa hiyo mwenye taarifa ndio automatically anakuwa dalali. Sisi tunafahamu kuna watu wafanya kazi benki ni madalali wazuri tu, kwa sababu anajua ukienda kuchukua mkopo benki pale anakufahamu, atakwambia bwana, unajua kuna viwanja. Sijui kama mnaona hiyo. Kwa hiyo it's a very big sector ambayo kama tukitaka kuregulate, tusiende na mtazamo kwamba sisi tunajua kila kitu, madalali wote hawajui chochote. Twende kwenye sekta ya kwamba how do we regulate kuhakikisha kwamba wanachokifanya wanazingatia kuna kodi ya kulipa, kuna maadili ya kufuata na kuna umuhimu wa kumlinda mlaji wa mwisho, the final consumer. Lakini pia tuangalie kitu kinaitwa market segmentation. Soko la real estate ni tofauti sana. Soko la real estate la Dar es Salaam sio la kwetu Kigoma, kwetu Njombe, kwetu Ludewa, very different. Kwa hiyo pale ambapo unafikiria ku regulate, lazima uangalie pia the difference in market segment, utofauti wa masoko ya ardhi kwenye eneo husika. Jinsi ambavyo kwa mfano kwa lugha rahisi tu mipango miji yetu kwa eneo kama Dar es Salaam, asubuhi tunaamka wote tunaelekea njia moja, sio? Jioni wote tunarudi. Nenda kwenye soko la New York real estate, maybe Toronto, Vancouver, Canada, whatever. The market is very different. Kwa lazima tuzingatie market segments, utofauti wa maeneo yalivyo na jinsi ambavyo soko lake lina behave. Huku sisi tunachaji, kuna mtu anachaji 5,000 kwenda kumpeleka mtu kwa mguu, kuna mwingine anachaji 50,000. Kwa kumalizia, kuna umuhimu pia wa kuwatambua madalali na shughuli zao, hata kama tutawapa vitambulisho ni vyema kuboresha kanzidata, taarifa, na la mwisho mafunzo. Lazima tuwafundishe, lazima tuwafundishe, na kama nilivyosema, wako tayari kulipa kodi. Labda kwa kumalizia, nitoe tu mfano wa mwisho. Mimi na mwenzangu Judith tulishawahi kuuza nyumba. Ile nyumba tuliuza na hela yetu ya udalali ilikuwa ni milioni 50. Kwenye ile milioni 50 yule jamaa aligoma kutulipa.